Tuanze na alhamdulillah.
Tuanze na
Kama kawaida.
Tuanze na alhamdulillah. Tuanze na alhamdulillah ya kwanza, tumepata pointi 3 ambalo ndio lengo la msingi lilotuleta hapa. La pili tuseme alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri.
hat-trick ya kwanza kwenye ligi.
Sijui kama mnaelewa vizuri. Ruka watu hapa, Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki.
Maono gani hayo? Maono gani?
Mnacheka kinafiki. Je, mjui?
Hatujui.
Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo.
Kumbe kuna maono.
Prince Dube ameweka 3.
Kwa kumbe ni sehemu sahihi hapa.
KMC nilikuwa naangalia mechi Azam Max, Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, nikasema hapo hapo ndo kwenyewe.
Kwa mara ya kwanza mnaingia
Hamjakosea.
Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja.
duniani.
Kwa kizungu, karibu KMC Complex Prince Dube.
Au ni Yanga?
Angekaa kule Dube.
Wapi? Wabaya macho.
Msimu ungeisha bila hii.
Wabaya macho.
Machoni kama watu wewe. Msimu ungeisha bila goli.
Wabaya watu.
KMC Complex.
Unamaanisha kwamba mlivyofika huku na kuanza kuswali na maisha swali zimefanya kazi.
Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini. Lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence na hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata 3 muhimu, tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kuweni wa kweli. Leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza
Mwanzoni
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
mpaka kavua sweta ile.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende. Leo imeanza kuonekana kidogo. Dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidia ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake. Na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off, kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Fanya mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya yatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
walikuwa na wasiwasi naye, walikuwa na wasiwasi
Si adhabu hiyo mwenyekiti.
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
na kocha wenu mlitawala naye
Na Said Ramovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Hali mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi. Lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Mpumelelo?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ndio ulompeleka kwa mchungaji.
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Wengi kuna ambao wanaenda mpaka aombewe ndio
Wachezaji wao kwa wachezaji.
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Alisema wote mkawaombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
Lakini naye kidogo ilipe jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukapate nini?
Watakaofunika wenye sema
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
watakaofunika wenzio.
Ali leo tumeona
Lakini uzuri Dube hakupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, Bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi Lakini Prince Dube ameenda Mwenyezi Mungu kaombewa kamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la 4. Top scorer goli ngapi wa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Nne zitarudi zote.
7 watu bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga
Mwanga wa Mungu sijua. Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii. Top scorer goli ngapi wa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Nne zitarudi zote.
7 watu bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga
Mwanga wa Mungu sijua. Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii. Top scorer goli ngapi wa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Nne zitarudi zote.
7 watu bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga
Mwanga wa Mungu sijua. Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii. Kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu muhimu. Tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa. Tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kuweni wa kweli. Leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza?
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
Mpaka kavua sweta ile.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende. Leo imeanza kuonekana kidogo. Dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu awatusaidia ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake. Na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off. Kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Fanya mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya yatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.